Kiungo mshambuliaji wa Yanga Farid Mussa yupo huru kusajiliwa na timu yoyote itakayohitaji saini yake ikiwemo Simba ambayo imepanga kukifanyia maboresho kikosi chake. Hiyo ni kutokana na mkataba wake kufika mwishoni mwa msimu huu, akiwemo Crispin Ngushi, Dennis Nkane ambao hivi sasa amepoteza nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka kimataifa FIFA, mchezaji anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine mkataba wake ukiwa umebakisha miezi kabla ya kumalizika. Hivyo Faridi yupo huru kwa sasa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kuwa kiungo huyo anatajwa kuwindwa na baadhi ya timu zinazoshiriki ligi kuu bara ikiwemo Singida Fountain Gate. Mmoja mabosi wa Yanga amesema hili kuwa hadi hivi sasa hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanywa kati ya kiungo na uongozi wa timu hiyo kuhusu kuongeza mkataba mpya. Aliongeza kuwa uongozi unafanya mazungumzo na wachezaji ambao wapo katika mipango ya kocha pekee waliojihakikishia nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu hiyo. Na nukuu maneno yake. Singida Fountain Gate ndio timu ya kwanza inayotajwa kuwania saini ya Farid Mussa ni katika kukiimarisha kikosi chake. Hivyo mazungumzo ya siri yanaendelea kati ya mchezaji na timu hiyo. Kama mazungumzo yakienda vizuri, basi huenda akajiunga na timu hiyo. Farid Mussa amekosa nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza, hivyo ni bora akaondoka hapo kwenda kutafuta changamoto nyingine, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia hilo la usajili kwa kusema, hatutakubali kumwachia mchezaji ambaye yupo katika mipango ya timu, kwani hivi sasa tunatengeneza timu itakayoleta ushindani katika michuano ya kimataifa, lakini tutamwachia mchezaji ambaye yuko katika mipango ya kocha.